Sintofahamu inaendelea unyamani, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kufanya press conference kumkataa mwekezaji Mohamed Dewji na kumtaka Mangungu na kumkingia kifua Mangungu imemwibua Jemedari Said, mchambuzi kutoka Crown FM, ambapo kwanza ameposti zile barua mbili ambazo Simba Sports imetoa onyo kali kwa watu hao waliofanya hiyo press, lakini pia na kaposti kipande cha video kikiwaonyesha mashabiki hao ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na kwamba Mangungu wana makosa, makosa yako kwa Mohamed, na wanampa masaa 72 bwana Mohamed awe ameachia ngazi kwenye uwekezaji katika klabu ya Simba. Yeye ameandika ujumbe mzito na unasomeka kama ifuatavyo. Ameandika kwamba dhahiri shahiri Simba wamechanganyikiwa sasa. Kutoka taarifa kwa umma ndani ya saa moja tu wametoa taarifa kwa umma mbili, kisa watu wanajaribu kumtetea mwenyekiti wao. Niliandika juzi hapa na kuhoji nani yuko nyuma ya mpango wa Mangungu kushambuliwa. Katika hojaji zangu niliuliza kama kweli mashabiki waliomshambulia mwenyekiti wa klabu walikerwa na matokeo ya mpira, iweje hawakumshambulia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye alikuwepo kiwanjani na akatoka na kuwapungia mikono mashabiki hao hao. Tuliwahi kumhoji Mangungu pale Crown FM. Binafsi nilimuuliza kuhusu mgogoro wa kiongozi, akakataa kata kata kwamba hakuna mgogoro. Nikamuonya huu mgogoro ni kama ujauzito, baada ya muda tumbo litaonekana tu. Hakakataa, litaonekana tu hata kama ukatae vipi. Niliongea na mwenyekiti wa bodi pia Bwana Magoli, naye akasisitiza kwamba yeye na Mangungu hawana mgogoro kabisa. Leo nadhani kaka zangu hawa hawawezi kubisha juu ya gogoro la wazi kabisa. NB, nimejiuliza hawa walikuwa wanamtetea Mangungu, hawa walikuwa wanamtetea Mangungu, hawakuwa hawa nimewahi kuwaona wakimponda, leo wako na mwenyekiti wao wanamponda Mo. Kama wangekuwa wanamponda Mangungu wangepelekwa polisi. Muda ni hakimu wa haki. E bwana, huu ni ujumbe wa Jemedari Said juu ya kile kinachoendelea huko Unyamani. Huko Unyamani kumewaka kweli kweli. Baada ya mashabiki wa klabu ya Simba kutangaza kwamba wamtaki bwana Mohamed, na klabu ya Simba ikatoa onyo kali juu ya hawa watu, lakini haya ni maoni ya Jemedari Said kuhusiana na jambo hili kwamba hawa hawa watu waliwahi kumtetea bwana Mo wakamkataa Mangungu, lakini hawakupelekwa polisi. Wai leo hii wanamkataa bwana Mohamed, wanamtaka Mangungu wapelekwe polisi. Naam, tia comment yako hapo, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo na burudani kwa urahisi zaidi hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya Mam Media.